Halo? Hapa ni Maranda. Yeah. Ndio nakuambia school fees ni 33,000 eh? Lakini inakaa mzuri kama unaweza kuja mpaka hapa hivi, alafu ndio nikupee fee structure vile iko. Oh, okay. Sawa tu, ukikuja nitakwambia eh. Sawa sawa.
Kuna nini?
Okay, wacha nione wageni wengine. Nimeona mmefika kwa ofisi yangu eh?
Tumekuja hivi.
Eh.
Story tumalize saa hii.
Niambie mzee, unataka namna gani?
Sasa
Uko na mwanafunzi hapa eh?
huyu sasa unajua amemaliza nini CBC.
Mimi
Sasa anaingia junior
secondary.
secondary.
Na tulisikia kwa hapa Maranda.
Okay.
Hapa Maranda sasa nimeamua nimlete masomo brain.
Mko na barua ile ilisema akuje hapa.
Barua ilikuja.
Sawa sawa. Sasa ile tutafanya nimefurahi sababu mmekuja mpaka hapa eh.
Tumeshukuru sisi pia.
Sasa ile tutafanya kulingana na serikali lazima niwapime kwanza. Nitawapima nyote, we mzazi na we mwanafunzi.
Mimi najua wanafunzi hawapimi, wanafunzi ni wadogo.
Wanafunzi, kuna sababu inafanya tunawapima kuangalia kama mnatumia madawa yoyote kama marijuana
Kwanza
Lakini tumepima corona.
ama bangi eh? Hiyo ndio tunapima.
Kwanza nikuulize, unapima corona ama HIV?
Tumepima corona. Tuliingia kwa gari.
Mimi najua hizo mbili ndio zinapimwa.
Mina,
Hakuna ingine yenye inapimwa.
lakini hapa shule ile tunapima kama kuna mwanafunzi ametumia mihadarati ambapo wanakuja kuchoma mashule, ndio
Hivyo unatupima,
Oh, wanafunzi.
tunaangalia.
hivyo unatupima sisi sote.
Sawa, unaweza mpima huyu.
Zote nyote, hapana,
Unatupima sisi sote.
Sisi wote tena.
Baba yangu anaenda kusoma.
ni nyote nitapima eh?
Baba yangu anaenda kusoma, siendi kusoma.
Hata kama asomi, ukikuja tunapima wote eh?
Baba yangu haendi kusoma. Baba yangu haendi kusoma.
We ni mwanafunzi unakuja shule, alafu mimi ndio principal, unaanza kunishautia, inaonyesha wewe na baba yako mko na shida.
Yes.
Daddy,
Hapana mwalimu.
Kwa nini unapinga?
sikia. Saa hii hapa tuko nje. Saa hii mimi, wewe ni mtu na mimi ni mtu. Saa hii tutapinga niki.
Mwalimu sasa.
Mzazi, unaona mtoto wako anataka kuniambia akiwa shule anakuwa mwanafunzi, akiwa nje anakuwa mtu wa kawaida.
Unajua vile tumekuja hivi. Tumetoka kanisa saa hizi.
Saa hizi
Tumekuja direct kwa shule.
kwa shule
Mwalimu tuhudumie.
Sasa ile iko kubali ni wapime nyote.
Sasa tufanye hivi.
mimi sipimi.
Utangoja kidogo tuongee na mtoto wangu.
Haina neno, nyinyi enda ongea, lakini mkikuja ninawapima, alafu ndio ninapeana ruhusa.
Hata
Ni sawa.
kwa nini umenitoa pale?
Sasa unajua kuna vitu nimelaza hapo kwa mfuko.
Hiyo ni bangi ama?
Niko na bangi.
Oh, leta basi tufute.
Tunasema tupima. Hii inatupa huko. Alafu nataka ukimbie huko chini ulete maziwa.
Kwenda duka.
Ile duka iko huko chini.
Hata wewe.
Ndio ulete maziwa, ndio wakitupima wapate ni maziwa ndio tumekunywa.
Sawa.
Kimbia.
Sasa nimepachara.
Hii sasa unajua wanatupima wapate ni maziwa tu sisi tumekunywa. Hawatapata ile kitu. Mwalimu.
Mumerudi?
Sasa tupima.
Nao sasa
Sawa sawa.
Tupime. Tena tupime vizuri.
Kijana,
Kwani mtu anapimwa hapa kwa ki.
jamaa, mimi nifanye kazi yangu. Songa upande. Songa, songa, songa hapo juu. Songa,
Hii kitu inatumia wifi.
songa huku. Mzazi kuja.
Oh, umepima huyo.
Nimemalizana na huyu. Kuja.
Mimi unaweza nipima mguu.
Unaweza nipima hata hapa juu unajua.
Sheria mimi ndio naijua.
Eh. Oh, uko sawa? Uko sambamba? Uko sambamba?
Songa karibu na mimi.
Oh, karibu nimesonga mimi. Oh, pima tu maneno yako. Fanya vizuri. Mtoto aingie kwa darasa asome, apite mtihani, atanisaidia mbele siku za usoni.
We mzee.
Eh?
Hapana, imekataa. Hata we ukiangalia hapa inaonyesha kumbe we unatumia mihadarati. Sasa na unajua mtoto imekuja vizuri, lakini we mwenyewe inaonyesha unatumia mihadarati. Wewe ile utafanya, we enda upande ile, kuna mwalimu atakuweka kwa klasi ndani eh?
Basi maziwa ndio imeharibika.
Wacha niongee na mzazi hapa.
Basi maziwa ndio imeharibika.
Unaona, hapana. Hii hata kama umetumia kwa miezi 2 kwenda nyuma, hii mashini inaonyesha. Umesikia mzee? Kama saa hii hata kama umechukua hii maziwa umekunywa, inaonyesha unatumia hiyo kitu. Na hii ndio tunakataa ama serikali inakataa, wanafunzi wanaenda nyumbani likizo, wanatumia hizi vitu, wakikuja akili inachanganyika, ndio unapata wanachoma mashule.
Oh.
Unaona vizuri, hata we utumie
Si basi kwa hapa ndani. Nimekuja maziwa sai.
maziwa. Sikata, hii maziwa ni mzuri sana. Hata ukiangalia hii maziwa ni ya Lakeside Dairy Limited.
Si basi wameweka mihadarati.
So hapana, ulikuwa umetumia kitambo, lakini maziwa haina mihadarati.
Haiko hapa.
Maziwa iko sawa, hata ndio imekusaidia kidogo, hata tumeanza kuongea na wewe.
So mtoto ako sambamba.
Mtoto ako sawa na ile kitu iko, hata wewe si umeona mtoto ako sawa, lakini wewe unatumia hiyo kitu na umekubali unatumia. Sasa unaweza ambia wazazi nini kulingana na hii
Haya, sasa kwa wazazi msijaribu kunywa maziwa kama mimi. Juu kama wanatumia mihadarati hiyo itawasumbua kidogo. Kwa hivyo wasipatie watoto
mihadarati?
madawa ya kulevya.
Hapana, ni mbaya.
Kwa hivyo hata nikitumia miaka 3 nikuje bado itaonyesha.
Itaonyesha ile kitu inafanya, hata kama umetumia kwa 7 years kwenda nyuma, inaonyesha umetumia. Kwa hivyo tunaomba wazazi, ile mtafanya msingishe watoto kwa mambo ya mihadarati. Na hii mashini vile imekuja kwa mashule, serikali imeweka vizuri,
Sasa serikali iko sawa, serikali iko sambamba.
iko sawa, iko sambamba
Unajua wanafunzi wanakufuta, wanapiga walimu ngumi. Kama wewe wanakuzika sana, anakupiga vibaya sana, wengine wanachoma shule.
Hivyo na shida inakuwa kwa nyinyi wazazi.
So hata sigara inaonyesha.
Inaonyesha kila kitu, ile kitu umetumia ambaye sio mzuri kwa health inaonyesha hapa.
Ai. Sawa.
Wacha mtoto yeye asome.
Sasa
Wewe ukienda nyumbani kwa wazazi wengine, waambie shule ya Maranda High School tunapima na tunaamini kila kitu tunafanya, lakini watoto waje wakuje wasome shule,
Wazazi waache maneno ya ugomvi wa madawa ya kulevya.
wachane naye kabisa. Yeah.
Ah, sambamba mwalimu. Mimi tumemalizana. School fees natuma na till namba ama vipi? Tatuma hiyo zingine tutaongea baadaye.